Baraka Adson Mpenja, habari ya wewe?
Niko vizuri, niko fiti, niko imara.
Mambo yako imara? Naona uko chuma.
Kama kawaida mwamba huwa hatetereki.
Niambie Kariakoo dabi ya leo ambayo umetangaza. Umetangaza dabi ya namna gani siku hii ya leo?
Kwanza jambo la kwanza nimefurahi namna mechi ilivyopigwa. Nilikuwa namsikiliza Profesa Nabi Nasruddin Mohamed Nabi kwenye press conference ya kabla ya mechi kwamba yeye falsafa yake anataka mpira uchezwe, mpira utembee, yani watu wa enjoy kucheza mpira, au sio bwana eh? Na Juma Mgunda akasema, kaulizwa waandishi, mnaijua falsafa yangu au muijui? Akaambia of course, falsafa yangu mimi ni boli itembee, watu wacheze mpira. Nimefurahi sana kuona boli inatembea. Timu zote mbili zimecheza vizuri, wamegawana vipindi. Unaona kuna wakati Simba alichukua mechi, hasa kipindi cha kwanza walikuwa spabu, waliwashika sana Yanga wakapata goli kupitia kwa Augustine Okra, goli zuri, pasi ya Mwamba Lusaka the Brain Triple C. Angalia pasi elekeza, anaweka kwenye njia, Djigui Diarra anapigwa tobo. Of course goli zuri mno ambao Simba walipata mapema dakika ya 15 na wakaendelea kuishikilia mechi, watu wengi wakiamini Simba wanaweza kushinda mechi ya leo kwa sababu wamepoteza mechi kadhaa na Yanga, wameshafungwa FA, wameshafungwa Ngao ya Jamii, lakini kabla dakika 45 hazijamalizika, angalia free kick inayopigwa na mwamba kutoka Ouagadougou, Mali, Stephane Aziz Ki, free kick ya mauaji, free kick ya kikatili. Imenikumbusha mbali sana. Niulize wapi?
Sehemu gani hiyo?
Wakati hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyokuja katika dabi ya Kariakoo, ilikuwa ni Bernard Morrison. Goli lile lile alimning'iniza vibaya sana Aishi Salum Manula. Ile chetu chetu tumewachetua. Alimtafutia gizani kabisa. Aisha stretch mbavu hakuweza kufika. Tazama Stephane Aziz Ki ambaye ni master of course, ameshacheza dabi hata kule Abidjan. Nakumbuka alicheza ile ASEC Mimosas dhidi ya African Sports, moja kati ya mechi kubwa sana Ivory Coast. Anapiga free kick, anampimia Aishi Manula gizani. Unaweza ukaona gizani. Aishi anaona mpira ukienda kambani, dakika 45 zinakamilika. Imekuwa ni sare ya 1-1. Second half wamegawana vipindi, kila mtu amepata nafasi. Isingekuwa uchoyo wa Fiston Kalala Mayele, pengine Gael Bigirimana angeweza kufunga goli kwa sababu Mayele alilazimisha kupiga katika tight angle mara mbili mara tatu. Even Augustine Okra kuna nafasi alipata akalazimisha kupiga. Of course ilikuwa ni close kwenye near post ambayo Djigui Diarra alijaribu kwenda kudive kucheza mpira, lakini Chama alimuomba kwamba nipe mali, pengine angempa mzee wa Locomotive Fend, angeweza kufend, angeweza kupata goli. Lakini ndio nature ya striker, kila mtu anataka kufunga, yeye enjoy kwenye dabi ya Kariakoo. Fantastic game, wow, just wow.
Kila mmoja alikuwa na discuss huku kuhusiana na uwezo wa Aziz Ki. Tuambie wewe ambaye ndio umetangaza hii mechi na umemuona Aziz Ki pengine kwa ukaribu kabisa. Tuambie performance yake hii ya leo, lakini pia goli lake lilikuwa ni la namna gani?
Of course Stephane Aziz Ki, mimi namuita ni master, anajua kucheza na pressure, hana pressure na anajua majukumu yake. Ni mchezaji mzuri mno ambaye ataamua popote pale unapotaka. Though kwenye mechi ya Ngao ya Jamii alikuwa na superb performance, ilikuwa ni kubwa mno. Leo ni kama alikuwa na variation, kuna muda alikuwa na drop, kuna muda alikuwa anapanda juu, lakini kuwepo tu uwanjani ni kitu ambacho kinazidi kuwafanya wapinzani wacheze kwa tahadhari. Katika nyakati ambayo Yanga walihitaji mno goli, katika nyakati ambayo Yanga walishindwa kuweka magoli kambani kupitia kwa solo striker ambaye ni King Mayele, ambaye leo alifichwa mfukoni, ilikuwa ni ngumu sana kwake kupata nafasi. Alikuwa anapita kwenye mabeki wawili watatu, Joshua Onyango Acheng, half man half iron, Henock Inonga Varane, walikuwa wanamuweka Mayele na wanajua asipotetema ndo raha yao katika safu ya ulinzi ya Simba. Lakini Aziz Ki anaamua kwa free kick, si mara moja si mara mbili. Alishawafunga Simba akiwa ASEC Mimosas katika nafasi kama hizo za free kick. So ni master wa kupiga free kick na mguu wake wa kushoto. Goli lake limeonyesha thamani alikuwa nayo kwamba anajua nifanye nini kwa wakati gani ambao wananchi wanahitaji. Amesawazisha, angalau mji umetulia, usikii kelele, kila mtu anasema leo alikuwa wetu, leo alikuwa wetu, lakini watani wameenda kupumzika, wanaenda kulala, kila mtu anamwagilia moyo, angalau kila mtu anapumua. Manake Yanga angefungwa hii mechi, endapo Yanga angefungwa hali ingekuwa ni mbaya zaidi. Wametoka kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika na Al Hilal ya Sudan. Wana mchezo dhidi ya African ile Club Africain ya Tunisia. Wangepoteza hii mechi ingewashusha chini na wangekuwa na morali ambayo si nzuri sana kuelekea kwenye hiyo mechi. Angalau wamepata sare, Kwao ni faida kubwa sana, lakini kwa Simba ni doa kubwa kwa sababu wameshindwa kushinda dhidi ya Yanga katika mechi za karibuni. Walihitaji sana kushinda na mechi ilikuwa upande wao kwa dakika nyingi, wangeweza kufanya hivyo, lakini hii ndio dabi ya Kariakoo, haitabiriki, huwa haifikiriki, vile unavyotaka wewe haiwi hivyo, ndio imekuwa hivyo, 1-1 mechi imemalizika.
Performance ya mchezaji gani ambaye imekusurprise kwa siku hii ya leo?
Sikuona surprise yoyote kwa wachezaji wote, walikuwa katika average performance. Unajua hii mechi imekuwa sasa ni kama kawaida kwa wachezaji wengi wanaocheza. Zamani kidogo watu walikuwa wanaviziana sana kwenye hii mechi, watu walikuwa hawaruhusu boli itembee, lakini makocha waliopo, Profesa Nabi anaenjoy timu icheze mpira, na ndio maana msimu uliopita na msimu huu Yanga wanaenjoy sana kucheza pasi Wanaenjoy kucheza mpira, wanaenjoy watu wafurahie jukwaani. Simba as well chini ya Pep Guardiola mnene, Mzigua kutoka Handeni Tanga, Juma Mgunda anasema ball tembee.
Akasema anafurahia kuitwa Guardiola pia.
Guardiola mnene na Pep kocha wa maana sana. Pep Guardiola mwenyewe ni mtu wa maana, kufananishwa ni heshima kwake, na of course nadhani ana enjoy. Kwa sasa hivi timu zote zinacheza mpira na wachezaji wako comfortable, na nadhani hii ya kuleta wachezaji wengi wa kigeni, watu wamecheza dabi. Kwa mfano angalia Juma Shaban kashacheza dabi kubwa ya Kinshasa Congo, AS Vita Club dhidi ya DC Motema Pembe. Ukimwangalia mtu kama Stephane Aziz Ki, nimekuambia amecheza dabi kubwa ya Abidjan, Ivory Coast, ASEC Mimosas dhidi ya African Sports. Tazame mtu kama Tuisila Kisinda, of course akina Morocco wote wamecheza dabi. Augustine Okrah ameshacheza mechi kubwa ingawa sio dabi. Tazama mechi labda Asante Kotoko ya Ghana dhidi ya Heart of Oak au vipi? Mtazame mtu kama Chama kashacheza dabi nyingi hapa. Mtazame kama Johnson Mkude ndo amecheza dabi nyingi kuliko mtu yoyote aliyekuwa uwanjani leo. Kwa wachezaji wote wana enjoy, pressure haipo kubwa, watu wanacheza mpira, kila mtu anashambulia, tuna enjoy ball. So wachezaji wote walikuwa kwenye kiwango kizuri, wameperform vizuri na kila mtu ameburudika.
Akasema ndani ya dabi kuna dabi. Ni dabi gani leo ambayo imekuvutia katika dabi hii ya leo?
Ile ile ya Henock Inonga, Baka Varane na Fiston Mayele. Yeye amefanikiwa kumweka kwenye kwapa pamoja na Joash Onyango. Kwenye ngao ya jamii walilia na walijuta kweli kweli. Na sikuona ile bwana Inonga akienda kwa Mayele kumwambia vipi, na bahati nzuri kwao leo hajatetema. Kwa hiyo ilikuwa ni dabi nzuri, lakini Moses Phiri naye aliwekwa kwa pani, Dickson Job wamepambana sana na Yannick Banga kwa sababu ndio kwa top striker wanaotazama. Kwa hiyo ilikuwa ni dabi nzuri kati ya Dickson Job na Moses Phiri, lakini upande wa pili Joash Onyango na Henock Inonga Varane dhidi ya Mayele. So tumeenjoy kuona boli nzuri. Katikati pia kulikuwa na dabi nzuri akina Feitoto huku akina Jonas Mkude, Mzamiru Yasin, Khalid Aucho, na leo zimetembea kadi 9 za njano. Kadi 9 na Simba wamepata kadi 5 za njano, na kwa mujibu wa kanuni ukipata kadi 5 kwenye mechi moja unaadhibiwa kwamba wewe umezidisha kuwa na utovu wa nidhamu. Yanga kadi 4 za njano. Referee El Tugru Bey Ramadhani Kauka amemwaga kadi kama njugu. Of course ilikuwa ni mechi yenye pressure, amehandle vizuri. Ile ni FIFA referee. Tumeenjoy kuona burudani ya dabi ya Kariakoo.
Niambie pia kuhusiana na performance ya Tuisila Kisinda, kwa sababu kila mmoja anazungumza lake hapa.
Kisinda of course nadhani ni yule yule. Kisinda ni yule yule, mbio nyingi, lakini hakuwa na ufanisi mkubwa. Kuna mara kadhaa alimpima kidogo umri Zimbwe, akamwambia una miaka mingapi, wakaenda, hakufanikiwa sana, hakuperform vizuri, na nafikiri toka amerejea hajawa kwenye kiwango chake ambacho aliondoka nacho. Anahitaji muda bado kuingia katika timu ya Yanga. Na leo ilikuwa surprise, maana yake nimeona Morocco kaanza, Kisinda ameanza. Unajua walivyokuwa AS Vita Club walikuwa wanapishana, mmoja anaingia mmoja anatoka. Alikuwa anaanza sana Jezi Morocco. Walivyoanza wawili nikashangaa imekuwaje profesa ameanza na wote wawili. Nafikiri alikuwa anahitaji kwenye wide space zile apate watu wa kukimbia. Bahati mbaya wote hawakuwa kwenye kiwango kizuri. Morocco hakuperform vizuri sana, Kisinda hakuperform vizuri sana, lakini nadhani ana muda wa kuimprove kwa sababu ana mechi nyingi za kucheza, ndo kwanza msimu umeanza, ngoma bado ni nzuri, anaweza kajiimprove.
Cha kumalizia Mpenja, kipi ambacho utaishi nacho kichwani mwako kwenye dabi hii ya leo?
Dabi hii nafikiri ni goli la Stephane Aziz Ki, fantastic goal. Imenikumbusha Bernard Morrison, free kick kali sana. Natangaza free kick ya pili kali kwenye dabi ya Kariakoo baada ya Bernard Morrison, leo ni Stephane Aziz Ki, wote wakiwa ni wachezaji wa Yanga. Lakini Okrah to me amenifurahisha sana. Ni mtu ambaye anakimbia na ana akili ya mpira. Sio akimbii tu kwamba mpira utavuka. Unajua kuna mtu unaweza kumtangaza mpaka akatoka kwenye chaki. Yaani Okrah ametoka, yeye anacheza Kwenye njia, anakimbia kwenye njia, anatoa pasi, of course afunga goli zuri, Tobo alimpiga Djigui Diarra, watu wameenjoy bwana.
Nikushukuru sana Mpenja.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.